We are ready, brother.
Unanisikia vizuri?
Yeah, tunakusikia.
Poleni, poleni sana kwa sababu ya kuchelewa. Mimi nilikuwa na mambo jana kidogo kwa pahali ambao nilikuwa nafanya kibarua mbeleni. Sasa tukawa na 25 years of celebration na kukakuwa na kazi mingi sana mpaka sasa. Kwa hivyo nataka kuwaomba msamaha. Wakati nilikuja nyumbani, Singo alinikumbusha ya kwamba natakikana nihubiri, lakini hata hivyo nikasahau kwa mambo mingi. I don't know how nilisahau ya kwamba nilikuwa natakikana nihubiri Thika Church today, lakini hata hivyo nikitaka kuwa honest ya kwamba mnisamehewe kwa hiyo. Sasa tukuje kwa haya sasa.
Leo ningetaka kuzungumzia mambo tuliguza tu kidogo, lakini nitaendelea nayo nikipata nafasi, na sisemi ya kwamba nitahubiri tena. Sitaki kusema ya kwamba nasema hivi ili nihubiri tena, lakini kukipatikana nafasi ingine ningetaka kuhubiri kitu kinaitwa watu wanazungumzia sana hiyo, na ningetaka kuzungumzia mimi pia. Ningetaka kuzungumzia hiyo na ningetaka kuenda kwa kilindi kidogo, ningetaka kuenda kwa hiyo kwa kilindi kidogo. Niseme sasa tumemaliza mambo ya sealing, ya mambo ya Second Thessalonians kama vile nilikuwa nahubiri. Sasa ningetaka tuende kwa kitu kinaitwa beast. Leo sijajitayarisha vizuri vile naweza kuwaletea hiyo jambo ambao inaitwa the mark of the beast. Ningetaka tuangazie kidogo beast ni nini. Kuna beast, kuna dragon, kuna woman under the sun or something like that. Ningetaka tuangazie hiyo kidogo. Na kuna namba ambao watu watawekwa, unaona watu watawekwa kwa mkono na watu watawekwa kwa kichwa. Ningetaka tuangazie hiyo kidogo tuone hiyo ni nini. Na pia kwa hiyo kuna mambo ambao Danieli alihubiri. Ni introduction tu nakwambia ile kitu ningetaka sasa tuende kwayo, na mnipee kidogo nafasi nilete hiyo kidogo, sio leo, sio leo, hata sio Sunday ingine, sio ingawa kitaka kuhubiri next Sunday, that's okay, lakini ningetaka kuleta hiyo mambo ya the beast. Na kuna hii mnyama ambao alionekana walikuwa wanyama watatu, sijui kama wanne ama watatu, sikumbuki vizuri sana. Lion, bear and a leopard. Hiyo ilionekana na Danieli, lakini tukija kwa Revelation inaonekana ikiwa mnyama ambao ako na vichwa vitatu, kitu kama hiyo. Ningetaka pia tuangazie hiyo na mwanamke ambao alikuwa na jua kwa kichwa na katikati ya miguu yake kulikuwa na mwezi, bara mwezi, hii the moon was at her feet. Hiyo pia ningetaka tu that's Revelation 12. So ningetaka tuangazie hiyo mambo tuangalie tuone hiyo ni nini, huyu hii mnyama ambao anatokezea kwa maji on the sea anatokezea hivyo, hiyo ni nini? Huu mnyama ni nani? Lakini kwa sasa ningetaka tu tuongee mambo ya beast tu peke yake, tuzungumze mambo ya beast tu peke yake, lakini ningetaka kuingia kwa hiyo siku moja mkipata nafasi, ningetaka kuingia kwa beast na ni nini hii inawekwa kwa mkono na mambo kama haya, ningetaka kuingia kwa hiyo, lakini kwa sasa nitazungumza tu kidogo kidogo tu, nitasomea hata quote nitasoma moja tu na maandiko tutumie tu yale tulitumia last time. Ephesians 4, acha tufungue Ephesians 4, fungue Ephesians 4, Ephesians 4. Kuna kitu hapa pia ningetaka kuweka wazi ambao kulikuwa na kitu ni verse Ephesians, wacha niende kwa Ephesians polepole na nafikiri this is not right but msamehe tu verse 4 and verse 30. Tutumie tu ya maandiko, ni andiko moja tu. Kwanza tuombe kabla tujasoma, alafu twende kwa kuongea. Wacha tuombe. Heavenly Father, we are thankful this morning, Lord. We are gathered together in thy name, Father. And you promised, Lord God, that whenever we gather, there will be gathered, Lord. Thou shalt speak to us, Father. This morning, Father, we pray that you come along, Lord God, and come be with us, Father. And Lord God, speak to us. They are gathered in different places, Lord God. I don't know whether Monyo is gathered, Lord, but the people who are listening in, Lord, We pray for the blessings of God upon their hearts, Father, upon their ears, Lord God, that they may hear from you, that I also may hear from you, that all of us, Lord God, may hear from you is our prayer. Bless the people, Lord God, spiritually and physically is our prayer now. In the name of the Lord Jesus Christ, our Savior, we pray. Amen. So thank you. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you. Hili tu maandiko tulisoma the other day, nisema kweli nisema ya kwamba and grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are sealed unto the day of redemption. Sorry. What is the beast? What is the beast? What is the beast? Tunajua the beast, tunajua itakuwa na namba, na maandiko inasema juu ya namba yake itakuwa, namba yake ni 666. Tunaweza kusoma maandiko na tutasoma, tutaendelea tukisoma hii somo, tutaisoma. Itakuwa namba 666. Sasa swali ni hili, hii beast ni nini? What is the beast? What is the beast? What is the beast? Na hiyo namba itawekwa kwa mkono ni nini? Unajua tu ni kitu kidogo tu tunaweza kuzungumzia leo. Tukiingia kwa hiyo tuwe na mafikira yetu inajua ni nini. Na kwanza kabisa ningetaka kuleta, kuna kitu ningetaka kuleta kidogo wadugu. Kuna kitu niliandika kwa mtandao wa Thika Church, wale wako kwa Thika Church, na nikasikia kama kuna mazungumzo hapo, tulikuwa tunazungumzia mambo ya kukuja kanisa. Ningetaka kuweka wazi hapo ili mjue msimamo wangu, na nitaweka wazi pia kwa mtandao. Niliambiwa niweke wazi, lakini nimekuwa a lazy person in those things and I'm sorry. Ni kana kwamba tunasema ya kwamba lazima watu wakuje kanisa, and that is true, that is the scripture. Watu lazima wakuje kanisa, watu wanatakikana waje kanisani, na ni kana kwamba kuna matatizo ya watu wengine wanasema ya kwamba Zoom haiwezi kuwa ya kwamba hiyo ndio sasa watu wanatumia instead of coming to church. Unaona mambo hayo, kuna hivyo, kuna hiyo mazungumzo, na ningetaka kuingilia hiyo mazungumzo, niweke wazi na nipeane wazo langu vile mimi naona, kwa sababu imekuwa kidogo watu wanasema hivi, watu wanasema hivi. Ningetaka kusema hivi, mambo ya kukuja kanisa, kukuja kanisa ni vizuri sana. Kukuja kanisa, unatakikana uwe kwa kanisa. Unatakikana uwe kwa kanisa, unatakikana uwe kwa fellowship. Every member of the church anatakikana awe kwa kanisa, kwa fellowship na kwa kanisa on Sunday. Hiyo ni muhimu sana, hiyo ni muhimu sana, hiyo ni muhimu sana, muelewe hivyo. Kwa hivyo mimi sikupuuza, niliona kama watu wanaona kama mimi napuuza kukuja kwa kanisa, na mimi napuuza. Kwa hiyo statement yangu niliandika pale, ni kana kwamba mimi napuuza mambo ya kukuja kanisani, ati ya kwamba watu wasikuje kanisani na watu wakae nyumbani wasikilize kwa Zoom. Hapana, hapana, sikusema mimi sikuwa nasema watu wasikuja kanisani. Umuhimu wa kukuja kanisani ni ya kwamba the fellowship, as much as we fellowship with God, pia tuna fellowship na one another, na ni muhimu sana kufellowship, kusalimia ndugu yako, kumwambia, hiyo ni muhimu, kumwambia Mungu akubariki, Mungu akubariki, na kuzungumza hata kwa Wakikuyu tunasemaga ndogo ni makinya. Unaona, hiyo inaleta urafiki, urafiki unashika kidogo, ukionana ndugu na ndugu akionana na ndugu mwingine, wakizungumza, wakionana hivyo, wasalimiane vizuri, hiyo pia inaleta kitu ya kukufanya upende ndugu na ndugu akupende. Na mimi ningetaka hivyo tupendane sana. Nikaandika hivyo kwa hiyo mjadala, nikaandika ni vizuri sana watu kupendana, na ndio unaonaga usitete. Ile kitu mimi naona ni kuteta. Nikiona dada hajakuja kanisani, nikiona ndugu hajakuja kanisani, hatujui ni kile anaenda, unajua hatujui ni nini imemshika hivyo, kwa sababu tunajua ndugu ama dada angetaka kukuja kanisani, lakini sasa kuna wao ambao tunajua ni nini imewashika. Unaona, tuna kitu tunajua ni nini imewashika. Mtu kama ndugu Maina wa Britain, Tunajua ni nini imemshika, tunajua hawezi kukuja kila siku Sunday kanisani, hiyo tunajua. Kwa hivyo hatuwezi kuweka kama law, kama ni law tunaweka, kama ni sheria tunaweka pale, lazima mtu awe. Hatuwezi kuweka hivyo, na Mungu hako na masheria kama hayo. Mungu sheria yake ni upendo, ni love. Love is sheria ya Mungu, unampenda. That's what I wrote there. Ni love, ni love, ni mapenzi, ni kupendana, kupenda Mungu. Hiyo ndio sheria. Na Daudi akasema, ni nabii amesema ya kwamba kulikuwa na huyu mtu alikuwa anaitwa Daudi. Na Daudi, ningetaka kusema hivyo kwa sababu ni kama tunaleta sheria sana. Sitaki ima, I mean, mimi sisemi ya kwamba kanisa, hapana, mimi sioni mambo ya sheria sana, kuweka masheria kama ukikosa ni kama utapigwa, ni kama hapana, mimi sitaki hivyo. Sioni kama hivyo ndio Mungu, mafikira ya Mungu yako. Nielewe. Mimi sisemi watu wasikuje kanisa, watu wakuje kanisani, lakini sitaki kuweka ni kama sheria, ni sheria ikiwekwa na ni lazima tuweke hii sheria, lazima watu wawe hapa hapa hapa. Hapana, mimi sioni kama hivyo ni vizuri. Tunataka takikana pia tuwe na grace na pia tujue ya kwamba sheria ya Mungu ni mapenzi. Na nitakupea mfano. Nabii alipeana mfano wa mapenzi ya Mungu, kupenda Mungu. Alipeana hivi ya kwamba mafikira ama mapenzi ya Mungu, kupenda kwa Mungu, hivi ndivyo napenda, ni sheria kali sana kwangu mimi. Sijui kama naeleza vizuri. Nikijua Mungu anapenda hivi, na ndio hata tukaambiwa hata mabibi zetu, hata mabibi zetu tusiwatawale na sheria ya kwamba lazima uwe hapa siku moja. Hapana, lazima ufanye, lazima ufanye. Hapana, tusiwatawale na sheria kama hiyo. Hiyo masheria tunawekea watu, hata sisi hatuwezi timiza. Nasema mtu amewawekea, lakini sheria ambao watu wanawekea watu wengine, hata wao hawawezi timiza. Tukisema ya kwamba lazima lazima uwe kwa kanisa kila siku, utajiona hata wewe siku moja huko kwa fellowship, utajiona siku moja hata wewe hauko kwa kanisa. Utajiona kama mimi nikiwekea sheria kama hiyo, mimi siko kwa kanisa, niko Amerika. Kwa hivyo hatuwezi kuweka haya masheria, tutajikuta ya kwamba hata sisi hatuwezi timiza haya masheria. Kuna sheria moja ningetaka tuweke na ningetaka tuwe nayo, sheria moja, na hii sheria inaitwa sheria ya kupenda Mungu, the love of God. Ningetaka tuweke hiyo sheria, the love of God. Hiyo love of God nitawapea example ya hiyo love of God. Hiyo love of God ilikuwa ni kama ile Daudi alikuwa nayo na watu wake. Watu wake walikuwa wanampenda sana, na kukawa na vita, vita kali sana, na ukisoma kwa ujumbe nabii atakuletea hiyo vizuri sana, akaonyesha kulikuwa na vita na ikawa vita hiyo ilikuwa vita kali sana, watu wanapigana ni kama Waisraeli at one point ni kama walikuwa ni kama wanashindwa kidogo, wao wanapigana, wamepigana, wamepigana, ni kama wanashindwa kidogo. Sasa Daudi naye akawa sieged, akawa in a siege, hawezi kutoka pahali alikuwa, hawezi toka aende, na akawa na sijui kama ni kiu alikuwa nayo, lakini sasa akatamani. Unajua kwa vita hakuna ati mambo rahisi. Kwa hivyo ukunywi mambo ile mambo unataka, ile chakula ukuli ile chakula unataka. Leo tutakula mchele, kesho tutakula nyama. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa vita inakuwa vita. Kwa hivyo wakaa kwa hiyo vita, ile maji ungetaka kukunywa sio ile unakunywaga ya chupa ama nini, ukunywagi hiyo maji, unakunywa kitu ingine, ile kiko kile kwako kiko bagi yako ukiwa kwa vita. However, hapo kukawa sasa ako na kiu, akawa na kiu na angetaka kukunywa maji, akakumbuka ama pengine alikuwa na maji ya type of maji alikuwa na ama pengine alikuwa na kiu. Sasa akakumbuka maji ambao alikuwa anakunywa wakati alikuwa anachunga mbuzi zao, mbuzi za babake huko Bethlehem. Na unajua Bethlehem ndiko kuna maji mazuri sana in the world. Sijui kama kuna, sijui in the world ama in the world, but nabii anasema kuna maji mazuri sana. That is why unasikiaga why little Bethlehem, why little Bethlehem. Nabii amehubiri hiyo ujumbe inaitwa why little Bethlehem. Kwa nini Mungu akachagua Bethlehem? Bethlehem ndio kunatokaga ngano mzuri sana, ngano mzuri sana inatoka Bethlehem. Unaona? Kwa hivyo na Yesu ni ngano, na Yesu ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tukisema Hapo ndiko kunatoka maji yale mazuri sana Bethlehem. Sijui natoka kwa Springs, sijaenda Jerusalem, sijaenda Bethlehem, sijaenda Israel. Ningetaka kwenda Israel by the way, na ninapanga ni siku hizi nimepigika kidogo, ningetaka kupanga kwenda Israel siku moja. Nikija nikujie huko, nikuje na ndege ya Israel, niende Israel siku 3 hivyo, alafu nikuje nyumbani ama nikitoka. I'm deciding that Mungu kwa mapenzi ya Mungu. Na ningetaka kupeleka pengine familia yangu na wale wataweza kutafuta tiketi kidogo, tunaweza kwenda na wao, no problem. Tunaweza kupanga hiyo mpango na tuende Israel. Sasa wadugu na dada, so Bethlehem ndiko kulikuwa na maji mazuri sana. Bethlehem ndiko kulikuwa na ngano mzuri sana, unaona. So akatamani hiyo maji alikuwa anakunywa wakati alikuwa nalisha mbuzi ya babake huko. Akatamani, akaitamani sana, akatamani hiyo maji sana, na akasema kwamba nimekumbuka. Akasema tu kwa rahisi, kwa urahisi tu, nakumbuka tu maji nilikuwa nakunywa huko Bethlehem. Sasa wao askari wake wakachukua hayo maneno ya kwamba hiyo ndio angependa kukunywa saa hii, angependa kukunywa hiyo maji ya Bethlehem saa hii. Alipofanya hivyo, au polisi wake au askari wake walikuwa wanapigana, walikuwa wasiji, hawezi enda Bethlehem, lakini kama askari watano wakajichukua, wakapigana, wakapigana, wakakata watu, wakakata watu, wakakata watu, wakakata watu, karibu wauawe wote, karibu wauawe wote. Ilikuwa very dangerous mission, ilikuwa a very very dangerous mission ya kwamba wao askari wake wamechukua na hawajawaambiwa, it's not an order, it was not an order, it was a desire. Nafikiri hiyo ndio ningetaka kuwaletea kwa hayo mambo ya kukuja kanisani. It was not an order, it was not a rule, it was not legal ya kwamba chukueni panga mupigane muende muniletee maji. Hapana, ali express a desire. It was a desire. Nabii akifika hapo anasema hivi ya kwamba a little desire of Christ is a great law in me, is a great order in me. Hiyo Mungu angependa, hiyo Mungu angependa. Mungu hatakikani aniambie fanya na kuamuru saa hizi ufanye. Mungu hatakikani aniambie hivyo, hapana. Mimi natakikana tu kujua mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ni neno lake. Nikijua tu mapenzi ya Mungu ati hivi ndivyo Mungu wewe ungependa, nikijua tu hivyo, hiyo is a great order. Hiyo ni order kubwa, is a big one, is a great order. Ni kama order, ni kama ameniamurisha katika roho yangu. Kuna kitu kinaniambia ya kwamba Mungu vile angetaka, Mungu ni bwanangu. Kwa hivyo hiyo kitu Mungu angetaka, hata kikani kunirulu atafanya, nakwambia Ngumba, fanya wewe, fanya, ukikosa kufanya nitakufanya. Hapana, hapana. The desire of God is quite an order in my heart. Lazima nitafanya, nitajitahidi vilivyo niweze kufanya hiyo mapenzi ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo walienda, walipigana, wakapigana, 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 wakaenda wakachota maji, wakarudi na maji. Hata sijui haikumwagika kwa nini, wanaibeba kwa bakuli ya whatever, kwa mtungi, wanaibeba, wanakuja, wanapigana, wakapigana, wakapigana, wakapigana mpaka wakamletea. Alipoona Daudi, alipoiona hiyo maji ya kwamba ameletewa, Daudi akaiangalia akasema, mmepigana hivyo mpaka karibu mkufe nyote kwa sababu ya desire yangu, na mimi sikuwaona. Akasema hii maji hata siwezi kukunywa, hii maji inatakikana tuikunywe na Mungu. Na akamwagia hapo, akasema Mungu kunywa hii. Akaimwagia, akasema hii wacha nimwagie as a libation. It's called a libation. Libation is kind of a libation, ni kama sacrifice ya kinywaji, ni kama sacrifice ya kinywaji. Akaimwaga, Mungu aikunywe. I'm not worth kukunywa hiyo maji ambao ni watu ambao hivyo, wacha Mungu aikunywe. Unaona? So the desire of God is an order, is an order, is a great order in my heart. Na inatakikana wewe. Nafikiri mmeelewa. So kukuja kwa kanisa ni vizuri. Kukuja kwa kanisa ni vizuri. Na wewe unajua ya kwamba Mungu amesema mkuje kanisani to gather together as often as possible. I mean, vile tumeagana tukutane, tunakutana na bila Na mimi najua Maina angekuwa Thika angekuja. Naona kama Paul pia my brother nafikiri ako hapo. Nafikiri ako Nyandarua na unaona ako kanisani Thika kwa Zoom. Angekuwa Thika angekuwa anakuja kanisani, na mumemuona hapo wakati amepatikana akiwa Nairobi anakuja huko, lakini hawezi kuja kutoka huko Nyandarua kila siku. Unaona? So kuna mambo nasema hiyo ni distance. Kuna mambo tofauti inaleta ile kitu kinaitwa kufungwa kidogo. Kwa distance inakufunga, distance imefunga Maina, distance imenifunga. Kuna vitu vingine zinaweza kufunga watu kama maradhi, umegojeka, yeah, umegojeka, kitu kama hiyo. Kuna kitu ingine inaitwa pengine umefungwa na kazi yako, ama pengine na ndio nasema ukiona mtu hakuji kanisani, wacha nipee mfano mwingine. Sihubiri hii, nimesikumbuka kulikuwa na hiyo swali, nimekumbuka tu nilikuwa nataka kwenda kwa hii, lakini nikakumbuka ni vizuri sana wadugu kuwa gracious. It's very good kuwa gracious kwa mtu, kwa sababu wewe unaona kana kwamba lazima mtu aje kanisani, na ni vizuri, na mimi niko na wewe, kwa hivyo watu wakuje kanisani, watu wakuje kanisani, niko na hiyo. Lakini utakuta watu wengine, na mimi si, ukitaka kujipea sababu sawa, unajua hapa hakuna ati ya kwamba kuangaliana ati mimi naifanya kwa sababu unaniona. Hapana, wewe fanya mambo kwa sababu Mungu wewe. Wacha niseme hivi, kwa issue. Brother, hatuko hapa kufurahisha mtu na mwingine. Tuko hapa kwa hiari moja kufurahisha Mungu wetu. Ni Mungu alituita na Mungu alikuita kivyako na mimi akaniita kivyangu. So hapa si ya kwamba tuende kigroup ya kwamba sisi tunapenda Mungu. Hapana, ni mimi kwanza. Ni mimi kwanza napenda Mungu na wewe unapenda Mungu. Kwa sababu wewe unapenda Mungu na mimi napenda Mungu, tunakutana. Unaona? So tusiwe ya kwamba nikuje nifurahishe ndugu Siengo. Hapana, nikuje kanisani nionekane niko na ndugu Siengo. Hapana, ati najitahidi sana nionekane. Hapana. Wewe jitahidi ufurahishe Mungu ule alinena akasema ya kwamba tukutane. Lakini ukifungwa sawa, hakuna mtu anakuja kukuambia hebu eleza, hebu eleza ukafungwa namna gani, ulikuwa na pesa ngapi? Nilikuwa na 20, ilikuwa imebaki 10, kwa hivyo hiyo 10 uko na pesa ngapi kwa benki? Hiyo tusiende kwa hiyo wadugu, ati kwa those are not very necessary. Lakini ningetaka pia kusema hivi, ukiona mtu ni Maina, tuseme ni Maina, ndachukua Maina kwa sababu ako mbali sana, na kuna mtu alimwambia Mungu anaweza kufanya kitu. Ndio, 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 ikiwa necessary. Mungu amefanya kitu, ameleta Zoom kwake, Mungu amefanya hiyo kitu, Mungu amefanya. Hata hiyo ni kitu Mungu anafanya. Na Mungu akitaka atoke huko Britain awe kwa kanisa anaweza. Kama Philip alichukuliwa na upepo. Mungu anaweza. Unaona, Mungu anaweza. Lakini is it necessary? Na Mungu anatenda mapenzi yake. Is it mapenzi ya Mungu ambebe amlete? Hapana. Sasa amesema ya kwamba akae huko kwa sababu fulani. Imekuwa hivyo. Akae Britain na nyinyi muwe hapo na tuwe tunashirikiana. Mimi niwe Amerika na tuwe tunashirikiana na yeye akiwa Amerika, akiwa Britain. Lakini roho yake iko wapi? Roho yake hiyo si hiyo roho yake hiyo ngoro yake iko. Hiyo roho yake na mafikira yake iko wapi? Iko kwa Mungu. Na yangu iko kwa Mungu. Kwa hivyo tunakutana hivyo. Tukiitana, ndugu Mungu akubariki, ndugu Mungu akubariki, dada Mungu akubariki, dada Mungu akubariki. Tuko hivyo pahali popote tupo tukiwa na Mungu. Unaona? So that is very important. Kujua hivyo. Tusiweke masheria ambao hata sisi wenyewe hatutaweza kutimia. Ni mimi hapo nikiuliza hapo kanisani ni mtu gani hajakosa kukuja kanisa? Hata mimi nikiwa Thika na nakosa kuja. Niko Thika. Ni hapana, siko Thika, niko Kenya. Niko Kenya lakini nimekosa kukuja. Kwa sababu wakati mwingine inanikuta nikiwa wapi? Nikiwa Mombasa. Kuna kanisa Thika lakini niko Mombasa. Imefika hivyo. Wakati mwingine tuko convention huko Thika, huko Mombasa. Nakumbuka tukienda convention na Ndugu Ngeni, hatukuwa Thika kanisani kwa sababu kuna mambo ambao wewe na Mungu mnajua. Sio Mungu, sio watu watakuja hapa kukuandikia wewe ulikuwa wapi. Na ungepanda basi siku hiyo mlikuwa na convention, ungepanda basi usiku kuja kanisani alafu urudi Mombasa the following day na muendelee na convention. Ungefanya hivyo. Hiyo masheria tusiweke hata kidogo.
Tuhubiri hivi ya kwamba wewe penda Mungu na neno la Mungu ndio hili. Wewe desire yako ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Ufurahishe Mungu wako, sio unifurahishe, sio ufurahishe mtu, ufurahishe Mungu wako. Na ukifurahisha Mungu wako, hata mimi nitafurahi, kwa sababu mimi ni wa boma hiyo ya Mungu. Mimi am a son in that house, in that home, homestead ya Mungu. Kwa hivyo mimi nitafurahi na mwingine atafurahi ukitenda mambo ambao Mungu nikiona baba yangu amefurahi, hata mimi nitafurahi. Nikiona baba yangu amefurahi kwa sababu ya dada fulani, kwa sababu ya ndugu fulani, nitafurahi hata mimi. Nafikiri tukienda kwa hiyo mafikira, nafikiri sasa tutakuwa tunatendea Mungu kazi, tuko kwa laini ya kufurahisha Mungu pia. Nao unaweza kuwa ni mgonjwa. Hapana, sikutaka kuja hivyo. Nilikuwa nataka kuja hivi. Nilikuwa nataka kuja hivi. Dada fulani ama ndugu fulani hajakuja kwa kanisa kwa Sunday. Nitapeana mfano. Tulikuwa Monyo, tulikuwa tunasomea Monyo, hiyo kanisa yetu yote ilikuwa Monyo. Nataka kupea huu mfano. Mimi siku moja nikaona ndugu, nitamtaja tu, anaitwa ndugu Kubai, mnamjua ndugu Kubai. Brother Kubai is a teacher in Monyo. Sasa nikaona ndugu Kubai hajakuja leo, hajakuja ndugu Kubai hajakuja. Sikuambia mtu mimi, nafikiri tulikuwa na tubaiskeli. Sasa ilikuwa ya kwamba tukimaliza kanisa tuna every time tunagather wazee kidogo. That way it was very good. Tulikuwa tuna run hiyo kanisa vizuri sana. Na semi mfanye hivyo hivyo, Mungu ndio alikuwa ametuongoza huko, na ilikuwa mwanzo wa makanisa ile yote tuko nayo. Kwa hivyo ilikuwa muhimu hiyo. Tulikuwa tunaungana asubuhi, tunazungumza kidogo, alafu tunaingia kwa kanisa, tunaendesha kanisa. Tulikuwa tuna kazi sana. Jioni tukimaliza tunazungumza tena kidogo, kumeenda namna gani hivyo, tungetaka kufanya hivi hivi hivi, tunaachana. So kumaliza kanisa tukaingia hapo tukamaliza. Alafu nikatoka. Mimi nilipotoka, nitoka na baiskeli yangu. Kaenda pole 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 pole. Nafikiri nilikuwa na baiskeli, sikumbuki vizuri. Lakini nikaingia kwa ndugu Kubai. Nikaingia kwa ndugu Kubai. Mimi nilistuka sana. Nilikuta watu huko ni kama kanisa. Nikauliza, kwani mlikuwa na mpango? Nikauliza swali kama, nikauliza mambo kama hayo. Akaniambia hapana. Hakuna mtu aliambia mwingine. Kubai hajakuja for about 3 weeks, 3 Sundays. Mtu wacha nisali, because ya mapenzi, unapenda ndugu. Ndugu ni mtoto wa Mungu na hujamuona, pengine ni nini, what is he going through, ya kwamba kwa sababu mimi najua kwa mapenzi yake angetaka kukuja kanisani. Ni nini hii imemzuia kukuja kanisani? Nini hii imemzuia? Lazima kuwe na kitu. Ningetaka kwenda kuona ndugu tusaidiane. Hiyo na huwezi kupigisha ndugu kelele, wewe kwa nini hujakuja kanisa? Wewe ukikosa kuja kanisa unafikiria nini? Para, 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 para. Sio kelele, hapana. Wewe enda jua nini ukiwa na nia. Na God will bless that. Mungu lazima atabariki hiyo nia yako. Na wewe unaweza kuwa the age ambao ametumwa kwake kwa matatizo yake, hata pengine hakujua. Unaona? Na sijui kama kuna ndugu ama dada utaenda kwake akufukuze ama nini nini na nini na nini. Hapana, isipokuwa ukienda na hiyo mafikira kama wewe ni polisi. Sasa hiyo mafikira kama ni polisi, kuna mtu ambao hajatimisha sheria, sasa unamwendea kama polisi. Sasa hiyo itakufanya hata ile usaidizi ulikuwa unapeleka kama sasa si usaidizi, kama ni kuharibu sana. Unaona? So enda na nia hii ya kwamba pengine dada ako na tabu. Tabu yoyote, kuna tabu mingi, kuna kupigika, pengine alipigika, pengine alikwasika, pengine whatever, because the devil is at work. Lakini sasa unaenda hapo mpigane wewe ukiwa upande wa dada na upande wa Mungu, mpigane na enemy ile inaitwa shetani. Unaenda huko na nia hiyo. Huendi kupiga dada, kupiga ndugu, hapana. Unaenda huko na nia hiyo. Unaenda sasa hata hatukuambia ndugu, hapa hatukuambia ndugu, hata mimi sikujua alikuwa amekosa kukuja kwa nini. Hata sikujua. Lakini nafikiri tulikaa huko tukakunywa turugi. Nafikiri alitupikia katurugi, hakukuwa na maziwa nafikiri. Tukakunywa katurugi hapo. Tukafurahi sana, tukafurahi, nafikiri tukaimba. Tuliimba karibu vizuri kama wimbo moja. Ama I don't know. Tukaomba tu tukatoka. Kila mtu akatoka saa yake akifika. Unaona, ni kama fellowship ilikuwa huko. I mean, Kutoka hapo ile mapenzi ndugu aliona, next Sunday alikuwa kanisani, hata sikujua tabu yake ilikuwa nini mimi. Kuna watu wanapitia mambo ambao, kuna watu wanapitia matatizo katika maroho zao. Kuna watu wamepigika kwa sababu ya hii, sio ati kanisa imepiga, lakini life ni very hard. Life ni maisha ni magumu sana. Pengine matatizo katikati yake na bwanake ama bibi yake wanakosana, shetani amekuja hapo katikati na wapiganisha. Pengine ni watoto, pengine ni nini, pengine ni ukosefu wa pesa, umemkula kichwa mpaka kichwa kinaenda kichaa kidogo, sio kichaa, lakini unaona anashindwa sasa, hana mapenzi, hana furaha hata kidogo. Kwa nini wewe usimpelekee furaha? Hii sio mahubiri, hii si mahubiri, ama ni kuongea tu kama hivyo, naongea tu nikitupa hapo. Lakini hivyo wewe angalia maisha ya nabii, wewe angalia vile nabii alikuwa anajiconduct, jiconduct hivyo pia, because the prophet was our example. Unaona, ama Yesu, unaona, jiconduct hivyo kwa ndugu, kwa dada, enda kwake na mapenzi. Hata pengine hata usimuulize kwa nini, why, what has been happening. Unaweza hata ukiwa ready kumuuliza na njia mzuri, sio wewe kwa nini hujakuja kanisani? Kwani wewe ufikiria kwamba unatakikana uwe kanisani? Huko ni kuanguka, wewe umeanguka na umeanguka vizuri sana, vibaya sana, na wewe unaenda kuzimu wewe. Wewe unaenda kuzimu, hakuna pahali kwingine hata huwezi kuenda mbinguni. Hata ukitaka wewe ni mtu wa kuenda kuzimu wewe, sio mtu wa kuenda mbinguni hata kidogo. Vile unaonekana. Kwa nini ni saa ngapi haujakuja? Na sasa wacha nikwambie hiyo na sio kukuja kanisani tu peke yake, hata kwako nyumbani kwa bibi yako, usiwe polisi, usiwe polisi ni kwa bibi yako, usiwe hivyo. Ama kuna watu, kuna mabibi ambao wanakuwa polisi kwa mabibi kwa mabwana zao. Usiwe hivyo, usiwe hivyo. Kuwa mtu wa kuleta amani. Seek peace with all men without which you shall never see God. Hiyo ni maandiko, unaona? So sio kama hii computer hii, sioni kama hii laptop yangu inafanya vizuri, lakini ni kama imeng'ara sana, kama imeng'ara sana, inaonyesha juu instead of kuonyesha chini kidogo, lakini sawa, unaona? So nione kama hii itasaidia. Sijui kama kuna kitu kinaweza kusaidia hapo. Okay, nafikiri hiyo sio very good, lakini ni mzuri, it's better. Weke bagi hii nyuma hapo kidogo. All right, okay. I think that's better. I think that's better. So wadugu, usiwe polisi, usiwe, nasema polisi wa huko Kenya, sisemi polisi wa hapa. Siku ingine hapa nilishikwa na bride nikimfunza kuendesha gari. Unajua hapa gari mtu hawezi kupeleka, huwezi kuwa kwa steering ikiwa huna license. Sasa bride akachukua gari, nikamwambia wewe kalia hapo nikufunze. Na sasa nikaenda kumfunza gari. Kwenda kumfunza gari, unajua bride sasa hakuwa anajua gari. Siku hizi anaendesha vizuri sana. Siku hizi amepata, anaendesha speed sana mpaka namwambia haya, hapana, usiendeshe speed hivyo. So akawa tukastakiwa, nafikiri kuna watu waliona tukiendesha pole pole na ilikuwa usiku. Sasa nafikiri wakasuspect ya kwamba sisi pengine ni wakora ama kitu kama hiyo. So wakatuitia polisi, wakakuja. Walipokuja, nikamwambia hello, tukaongea. Ukikuta tunaongea hata yeye tunataka kutusaidia. Ni mtu mzuri kama brother. I mean, hapa hata roho hakuna hiyo isipokuwa ukileta hiyo pia mtapelekana, kwa sababu anataka kukuambia pe mkubwa pia. But ukiongea vizuri na polisi, polisi hapa ni kama brothers. Akaniambia wewe hata sikwambia pia kwamba umefanya makosa, hata hakuna kitu nakufanyia, lakini wewe nyinyi nyumbani kwenu, hata anaweza kukupeleka nyumbani. Nyumbani kwenu wapi? Nikamwambia hapa ni sisemi wa polisi kama hao, nasema polisi wa Kenya. Maswali yale wanauliza, wewe ni nani, wewe kutoka wapi, da, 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 hata wakupe na sheria umeshumba na mambo kama hayo. Nakwambia usiwe hivyo, usiwe hivyo kwa bibi yako, usiwe hivyo kwa watoto wako, usiwe hivyo kwa bwanako. Seek peace, muwe na furaha, muwe na mnaongea tu ukijua tatizo la mtu. Na wakati mwingine watu, hata mimi napitia mambo naomba Mungu pia mimi napitiaga mambo ambao ni mambo magumu sana, ni mambo magumu, Mambo magumu sana hata mimi pitiaga, na kichwa yangu inakuwa kama sasa naomba Mungu aniambie where does he want me? Where does he want me? Does he want me here? Does he want me there? Where does he want me? Na Mungu aongei. Sasa inakuwa napigika kiasi. So kuna wakati unakuja hivyo, kuna wakati unakuja unakuwa mtu anapigika kidogo. Ukienda mpe encouragement, pe dada encouragement, pe ndugu encouragement, kuwa mtu wa kuencourage, kuwa mtu wa kuleta peace na kumshikilia. Anasikia kama niko na ndugu, huyo ndugu naitwa ndugu Paul. Ndugu Paul is never ndugu Paul. Mimi ningetaka kuwa kama ndugu Paul kwetu. Ndugu Paul, ndugu yangu Paul ni mtu ambao ni vigumu sana. Najua kila mtu anakuwa na makasiriko, lakini Mungu mtu ambao kukasirika kwake ni ngumu sana. Ni mtu ambao ni mpole, ni mtu ambao anaku encourage, ni mtu ambao hata mambo ikiwa makali namna gani anaichukua tu kama hivyo tu, kama hivyo tu, anakuleta tu kama hivyo. Mimi hata mimi ndio mimi ningeomba Mungu anifanye hivyo, na mimi naomba Mungu pia anibadilishe pia, na mimi ningetaka tu Mungu atusaidie sisi zote tuwe ya kwamba tunaleta peace, tunaletea watu peace kwao, hatuleti mambo. Sijui kama nahubiri leo ama naongea tu, lakini wacha tu, kwa sababu hiyo inakuja na sijui ni kwa sababu gani imekuja hivyo. Muniwe radhi, muniwe radhi wa ndugu, lakini tuwe watu wa kuleta peace. Mungu alisema without peace, ati tulete peace without which we shall never see God. Na Mungu nakwambia atatubariki, atatubariki tukiwa hivyo, lakini tusiwe watu wa sheria sana, watu fanya lazima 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 lazima. Hiyo haitasaidia hata kidogo. Hiyo hata inawacha mtu akiwa farther from God than he was. Lakini tuwe watu ambao our interactions, tukikutana na wadugu tunakuwa ya kwamba tumeleta ndugu ama dada karibu na Mungu kuliko vile alikuwa. Sio kwa sheria, sio lazima. Wacha nikwambie, isipokuwa ni mapenzi ya Mungu, sio lazima mtu aje kanisani, lakini unakuja kwa sababu sasa inakuwa lazima ukuje kanisani kwa sababu unapenda Mungu, unataka kumfurahisha. Hiyo mapenzi ya Mungu inakuwa kama ni sheria sasa, ni sheria ndani yako, lazima niende kanisani, lazima nisichelewe kanisani, sitachelewa hata kanisani kwa sababu nikikosa kuchelewa Mungu atafurahi, lakini nikichelewa sio mzuri, Mungu afurahi. Unaona? Kwa hivyo sitachelewa, lakini utajikuta ya kwamba umelala kazini. Kama wakati mwingine pia anakuwa amelala kazini, akilala kazini anakuja wakati mwingine najua, namjua sana kwa sababu wakati mwingine anakunywaga hiyo inaitwa hii energy drink ili asilale. Na mimi nasema ya kwamba hata ukikuja ukilala, tusiwe na sheria ati ya kwamba wewe kuja, wewe amuka, tunaenda kuamsha. Ndio unaweza kumguza umwamushe kwa sababu amelala, amuke kidogo, lakini tusiwe na sheria ati ya kwamba wewe unalala, unanilalia, unalala. Kuna wakati tuna approach mambo, nafikiri Mungu atusaidie. Na mimi sisemi ya kwamba hata mimi najitoa hapo, hapana, mimi najiweka hapo pia. Tusiwe hivyo. Mungu atusaidie, tuwe melo, tuwe watu ambao ni hivyo, tuwe watu ambao ni watu wa Kristo, wanaonyesha Ukristo, Ukristo kidogo, mambo ya kuongea na watu na kuleta mambo hivyo kwa mabibi zetu, kwa watoto wetu, kwa mabwana zetu, tuwe hivyo. Hata mtu akifika nyumbani, sio ya kwamba ukifika nyumbani kama watoto wote wajifiche kwa underneath, waingie kwa under the bed, kwa sababu wewe ni Mungu atusaidie, Mungu atusaidie kwa hayo mambo. Tuwe Wakristo, tuwe Wakristo kabisa, na tuwe watu wa kushika hata watoto wetu, tunakaa nao chini tunaongea na hata watu, na tujue watu tena watoto wetu wakiwa wazima kidogo, kuna age ingine hata huwezi mpiga, ni mtu sasa mtapigana na hakuna haja ya tuwe hivyo, tuwe hivyo. Nafikiri hivyo, na tujiwe wakati mwingine tunajipenda sana. Mimi nilikuwa naona kama babangu, lakini hiyo ni those ends za huko alikuwa anakula nyama na sisi hatukuli na anampikwa kanyama yake, na ni vizuri kwa sababu mabibi zetu wanataka kutufurahisha, that's okay. Lakini pia tuchunge hata watoto wetu pia wawe tuwe tusijipende sana na bibi zetu pia. Sijui ninaongea hiyo kwa nini wandugu, I don't know, lakini sijui inakuja kwa nini, lakini tusiwe watu wanajipenda sana, especially wanaume.
Wanajipenda sana, ni wao tu. Ukiona wanakula special food, watoto wakule huko watakula. Na ni vizuri, mimi najua watu wakizeeka kuna mambo wanatakaga ambao the young people can go without kwa sababu ya ufukara or something, ukosefu, unaona, kwa sababu kuna vitu ambao mwanamu kama kijana hata akikunywa sukari tu, akikunywa sukari, hiyo mimi nilikuwa kijana nilikuwa nakunywa sukari mingi sana. Sasa nimefika pahali hata sitaki sukari, nawekanga kauke kidogo sana, kauke. Sasa uke inaweza kukosekana kwa sababu uke ni asali. Asali inaweza kukosekana na iwe sasa hiyo kaasali kidogo mzee akunywe, kwa sababu mzee naye amezeeka na ukimpea sukari atakufa tu kwa diabetes. Unaona, kuna mambo kama hayo unaweza kuangazia, lakini usijipende sana ati ni wewe tu mzee, wewe ni wewe mzee. Na kuna wamama pia wanajipenda hivyo, ni yeye tu, ni yeye tu, mambo yote ni yeye. Watu hata wakilala njaa, lakini yeye hiyo kuna kujipenda kwingine ya kwamba hata ununulii mtoto nguo, wewe ndio unajipamba tu, unajipamba, hukumbuki hivyo. Unaona, wewe unakula nyama huko, unakula nyama huko na kwako hata hakuna. Sasa mambo kama hayo, wadugu, tuwe balanced katika maisha, tuwe balanced katika maisha. Na ukipenda familia yako hutafanya hivyo, ukipenda wadugu hutawafanya hivyo, ikiwa unapenda Mungu hutafanya hivyo, kwa sababu unajua Mungu hatafurahishwa na hiyo. Upende mwenzako na ujali kwa maisha yako, ujali maisha ya mwenzako kama vile maandiko katika Philippians inasema ya kwamba ujali maisha, ujali mambo ya ndugu yako ama dadako kama unajali yako mwenyewe. Unaona? Na tukaletewa ile mfano wa Good Samaritan ambao kulikuwa na priest akapita hapo, hakuchukua huyo mtu ambao alipigwa na mwizi, alikuwa amepigwa na mwizi, alingekufa. Na sasa kukapitia a Levite. A Levite ni mtu ambao alikuwa amezaliwa na Walawi, watu Walawi walikuwa wanakaa kanisani sana. Lakini priest ni mtu ambao sasa amechaguliwa kuwa yeye ndiye atashughulika na mambo ya kanisa, so ni kama pastor. Sasa wakapita hapo, hakumsaidia, lakini Good Samaritan, Samaritan ni wale walikuwa half caste wa Israel na wa Yahudi na wa Gentile, walikuwa outcast, alikuwa anapendwa hata kidogo. Ni watu ambao walikuwa wa klasi ya chini sana. Akapita hapo, akachukua ule, akampeleka kwa hotel, akampapasa kabisa madoda hiyo ilikuwa, akampeleka kwa hotel, akamaliza huko hotel na akalipa, na akasema kila kitu kingine ambao atatumia akirudi atarudia huko na atamlipia. Kwa hivyo sio ati ya kwamba hiyo picha ndio ningetaka uwe nayo ya Good Samaritan. Uwe mtu wa chini ama wa juu ama wa hot, lakini uwe ni mtu ako na roho hiyo ya sio kuchapa watu, kupiga watu, hapana, na sio kutokujali kwa mambo, kuwa insensitive na mambo ya watu yale wanapitia. Sijui nimekuja kwa hiyo yote kwa nini, hiyo sio mahubiri yangu. Mungu awabariki, Mungu awabariki na mniwie radhi. Sorry for that, sorry that, sorry for that. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema ikiwa kuna dada, wacha nimalizie kwa hiyo. Ikiwa kuna dada, ikiwa kuna ndugu pengine hajakuja kanisani, unaweza pia kuleta kwa mtandao vile tulileta kwa mtandao, that's okay. Lakini umezungumza na huyu dada, umezungumza na huyu ndugu, umezungumza kwa sababu gani hakuja kanisani? Siku kama mara kama tatu sasa hajakuja kanisani ama mara nne. Umeenda kuangalia ni kwa sababu gani hajakuja. Umeenda pengine ni mgonjwa na hujui, pengine amepigika kwa kitu kimemfanyikia asijui, wewe hujui. Umeenda kabla hujateta sana. Najiambia mimi, nakwambia, naambia kila mtu kanisani, kabla hujateta sana, kabla hujafikiria mambo mabaya na yeye. Kama nilikuja Thika Church wakati nilikuwa Kenya, na nikaona dada, wacha nimtaje tu, au ni marafiki zangu watajali, dada Joshua, Koi Joshua, kuna wakati ya kujagi fellowship, lakini nilienda nikajua ya kwamba ni kazi ambao wanafanya na anafanya masaa mabaya sana. That's right. Nikajua hivyo, mumuombee.
Ni kushikwa, ameshikwa. There is nothing she can do. Na kazi lazima tufanye, lazima tufanye kazi. Eh? Hata mimi wakati nafanya hapa, kuna Sunday siendagi kanisa. Kuna Sunday moja na naomba Mungu anipee kazi ambayo naweza kwenda kanisa. Lakini for now siendagi kanisa Sunday moja. Naendaga hata wakati huu niko nyumbani ndio nahubiri kila saa, naweza kuhubiri kila Sunday. Lakini kunafika pahali ambapo kama saa hizi ningekuwa kazini, saa hizi ningekuwa kazini. Unaona? So iko hivyo wadugu, iko hivyo. Lakini hata ukilala kazini kama vile nilisema, kuja kanisani ukisinzia kidogo, tusiwe tunakuwa worked up sana. Kama vile akija kanisani analala kidogo, kwa sababu unajua unafanya hivyo. Na mimi nawaitaga, hey, wewe amka. Lakini sio na ubaya wa ndugu kulala, wewe kuja ulale. Kuna dada hapa namwambia, kwa sababu analala kazini kila siku, analala kazini. Kwa hivyo anakuja asubuhi kutoka kazini, hajalala hata kidogo. Namwambia kuja hata ukilala, kuja kaa hapa ulale tu, no problem. Na tume create that air. Hakuna kupiga mtu, hapana, akuja alale. Kukuja kulala ni vizuri kuliko kutokukuja. Akilala nyumbani sasa, hiyo heshimu hiyo ya kwamba amejipigana, na sio kukuja kuonyesha. Anakuja hata anasinzia kanisani, anafanya hivyo, anaamuka kidogo. Hiyo heshimu hiyo heshimu kwanza ya kwa Mungu anaheshimu hiyo ya kwamba ako na mapenzi ya kukuja kuimba, tuimbe pamoja, tushukuru Mungu pamoja, tumtukuze pamoja, tumtukuze pamoja, kwa sababu ni Mungu wetu. Tunaibia our master, our king. Hiyo Mungu lazima aheshimu wadugu. Na hiyo pia wewe kama mwana wa Mungu pia heshimu hiyo. Akilala kidogo sawa, unaweza kumwamsha ndiko na mwambie, lakini sio kumwambia wewe unalala. Hapana, hapana, hujui vile amepitia. Pengine usingizi ulimkosa usiku hakulala hata kidogo. Pengine kuna watu wanaamkaga kutafuta maji, anachota maji, na akikosa kuchota maji haitakuja tena for the next one week kama Nairobi. Kuna mambo kama hayo. So my point is, tafadhali tuwe melo, tuwe watu ambao ni watu sio watu wa kukurusana, tafadhali. Lakini kuja kanisani ni vizuri na ni muhimu na ni muhimu sana sana sana. Na naona kama watu wengi sana wametoka, pengine ni wabo, wanisamehe, wanisamehe kwa kuwabo. Wacha tuingie kwa sasa kwa somo letu. Mnisamehe kwa hayo, sijui ilitoka wapi, I don't know. Sijui kwanza, sijui imetoka wapi hiyo wadugu, sijui hiyo imetoka wapi. Sijui hiyo sijui imetoka wapi kabisa. Kwa sababu nimezungumza sana juu ya hiyo, mnisamehe. Naona kama hiyo imekwama sawa sawa. So sasa wadugu, nikuja kwa hiyo kitu yangu hiyo ya the beast. Who is the beast? Na sijui kama tumesoma maandiko ya Sin of God na mambo kama hayo. Lakini sasa who is the beast? Tuzungumze tuone who is the beast. Nabii anasema simply beast is Rome. Wacha nikusomee hiyo quote tukiendelea. Endelea. Wacha nikusomee quote iko katika paragraph 90 ya what shall I do with Jesus called Christ? What shall I do with Jesus called Christ? Now, anasema hivi hapa, paragraph 89. So what do they do? They accept something that they have accepted. Wanakubali kitu ambao wamekubali already. The very system that will crucify that. Ile kitu ambao kitamsulubisha. And the crucifixion of free interdenomination is at hand. Na ile ya ku crucify, ya kuua ile kitu kimekuja kinaweza kuingia kwa madhehebu zote, iko hapa sasa. That is right. Anasema hivi paragraph 90. Now that doesn't contrary the scriptures. Hiyo haipigani na maandiko. Anasema hiyo haipigani na maandiko. It is with the scriptures. Inaendanisha vizuri sana na maandiko. Anasema and they formed an image, na wakatengeneza image. Sasa image ni nini? Image nini? Tunataka kujua image ni nini. Unto the beast, Beast ni nini? Beast ni nini? Anasema hapo, uniting the world denominations in one Protestant form. Hiyo ndio image. Image ni kuunganisha hiyo makanisa yote, uniting the world denominations in one Protestant forming the mark of the beast. Na hiyo kuunganisha yote ina form the mark of the beast. The image of the image, the mark of the beast, which is the image of the beast. Na hiyo ndio image ya beast according to Revelation 13:8. And they made an image unto the beast. Na wakatengeneza image kwa beast. Okay? Na hiyo tunaweza kuzungumza na tuendelee na tuendelee na hiyo. Anasema the beast hapo, anasema hapo kwa paragraph 90, the beast is Rome. Angalia hapo, anasema the beast is Rome. Beast in Roma. Beast in Rome. Beast in Rome. Na unakumbuka sio Rome, sio Rome ati ni Vatican, ni Catholic. Sio Rome ati ya kwamba hiyo capital city ya Italy, capital city ya Italy, capital city ya Italy. Italy ni country na Italy iko na capital inaitwa Rome, lakini Rome inatawala na ni country inatawala na ni kama Kenya tu, iko na sheria yake, iko na democracy, actually is a democratic country. Kwa hivyo inaendelea na demokrasia yake, lakini kuna country inside the country, kuna town kidogo sana katika in Rome inaitwa Vatican. Lakini hiyo Rome, kumbuka, akiongea mambo ya Rome, anaongea mambo ya Rome kwa sababu Rome it was katika kuna I don't know what, msongo fulani ilikuwa a certain kitu kimekaviwa. Bana, sio kukaviwa, ni ndoto Danieli aliona kwa kitu kimutu kikubwa aliona kwa ndoto, akaona kwa ndoto kichwa ilikuwa gold, hapa ilikuwa nasahau siku hizi brass, hapo chini ilikuwa nasahauanga hiyo, sijasoma kwa muda karibuni hivi karibuni, kwa hivyo nasahau, lakini ilikuwa hiyo, na akaambiwa the first one ilikuwa gold, ilikuwa Babylon, ilikuwa Babylon. After Babylon ni Babylon ni nchi ni utawala wa empire ilikuwa inaitwa utawala Babylon, Babylonian Empire. Hiyo ndio ilikuwa empire kubwa sana, na mfalme wake ndio alikuwa mkubwa kuliko wafalme wale wengine wamekuwa duniani wakati ule. Lakini akaambiwa na Danieli, sasa ufalme wako hiyo sasa ndio ufalme wako unaonyeshwa na gold kwa hiyo kimutu. Hiyo ufalme mwingine utafuata itakuwa ufalme wa utapinduliwa, hiyo serikali ya Roma ya Roman Empire itapinduliwa na kutakuja na another empire ilikuwa inaitwa the Medo-Persian Empire, the Medo-Persian Empire. Sasa kutoka Medo-Persian Empire hiyo pia itaenda na ile ingine itakuja ni Grecian Empire. Like, mnajua Alexander the Great na mambo kama haya, hiyo ndio atakuja sasa, na tunaongea juu ya empire ambayo itakuwa ni ndio empire karibu inatawala ulimwenguni kote. Okay, ndio empire kubwa sana ulimwenguni, inaweza kupiga country yote, is the greatest power. The other one was Medo-Persian. Sasa kutoka Medo-Persians ni wa Medo-Persians, sijui wanaitwa nini kwa Kiswahili, wa Persia wakapiga wao pia, wakapiga wao kwa washinda. Hiyo ni kitu Mungu alionyesha huyu mfalme, lakini Danieli akainterpret, akaambiwa hiyo ikiisha ya Grecian, kutoka Medo-Persian na Grecian itakuwa kutoka hapa kwa tumbo mpaka thigh, mpaka knees. Hiyo kimutu, hiyo ndio utawala hiyo. Akaambiwa utawala huo mwingine ambao sasa unakanyanga chini, akaambiwa itakuwa ya Roma after Grecian. Wa Roma ndio watakuja wapige Grecian na wawashinde kabisa, na hivyo sasa ndio atatawala, na utakuwa umejaa kama vile Babylon ilikuwa imejaa, kila pahali itakuwa everywhere. Wakati Yesu Kristo alikuja, alikuta huo utawala wa Roman Empire. Roman Empire ndio ilikuwa inatawala. Ukisikia hata Paul anapelekwa Roma, anapelekwa Roma kwa sababu huko ndiko ukubwa wote huko Roma, ilikuwa headquarters huko, lakini alikuwa anatawala Israel na everywhere, everywhere walikuwa wanaenda na meli na nini na nini, walikuwa everywhere, wao ndio walikuwa wanatawala. Lakini maandiko inatuambia kwamba ule mnyama aligongwa, akagongwa pigo la kifo, akapigwa pigo la kifo.
Mpaka watu wote wakashangaa kwa sababu amekufa na ameisha. Hiyo ndio Roman Empire ilipopigwa, ilipogongwa, iligongwa mpaka ikaonekana kama imeisha, na ilikuwa inaonekana kama imeisha, na hiyo mambo imeisha, lakini ikawa haikuisha hivyo, ili change kutoka Rome, the political empire alikuwa inatawala kihivyo kimambo ya kisiasa, kama vile Ruto anatawala ama vile president mwingine anatawala, hivyo ndivyo alikuwa anatawala, ama King of Britain, Queen of Britain, ama king sijui ama king na queen king ako. So ikawa hivyo. Sasa kutoka hapo, usikize vizuri sana, kutoka hapo ikawa imegongwa karibu ife, inaonekana kama imekufa kabisa na imeisha kabisa kabisa. Na hiyo Roman government, Roman Empire ikaisha kabisa na ikaonekana kama imeisha. Lakini sasa wakashangaa ya kwamba imerudi, kwa sababu sasa imerudi na njia nyingine. Sasa sio njia ya kipolitical, lakini ni ya political, lakini wanasema ya kwamba sio political, ni kanisa, ni wa Mungu, ni watu wa Mungu. Sasa wakawa na pope, na pope hapa sasa ni papa na nini na nini na nini, na ikaenda hivyo na ikaenda hivyo na ikaenda hivyo. Sasa akawa anatawala na nguvu kuu, ako na nguvu hata kuliko vile alikuwa akiwa ni the same spirit, the same everything. Ilikuwa Rome na sasa hii ni Rome, ndio nasikia ikiitwa Rome, ni Rome, beast is Rome, beast is the Catholic Church. Sasa akona, wacha nikuonyeshe, anasema ya kwamba yeye sio political, yeye sio mambo ya siasa, hatawali ulimwengu vile alikuwa na utawala. Anasema hivyo na ni kweli, hatawali vile alikuwa anatawala, lakini anatawala na njia ingine sasa ya kisiri, amejificha sana, kwa sababu hiyo Roman Catholic Church inatawala. Ukisikia ikitaka vita yote kama hiyo ya Ukraine iishe, itaisha leo. Pope akisema iishe, itaisha leo. Pope anaweza kustart any war, anaweza kustart any war, na sio yeye anapigana, lakini akiongea kitu, Roma ikiongea kitu, hiyo Catholic Church ni kubwa kiasi ya kwamba iko everywhere. Hata hapa Amerika walikuwa wanasema ya kwamba hawawezi kuchagua mtu ni Mcatholic, lakini wakachagua JF Kennedy, alikuwa Mcatholic, na nabii akasema ya kwamba watachagua mwingine. Sasa ndugu mwingine alikuwa ananiambia jana hata Biden ni Mcatholic. Unaona, so sasa wako everywhere na wao ndio wanatawala, lakini sasa wanatawala na kanisa, watawala, ni kanisa inatawala. Ndio nasikia Rome, Rome ni town, Rome ni town tu, ni town kama Nairobi, lakini in town kuna area, ka area fulani, a very small area, I think it's sijui ni 1,000 something miles, ni 100 kilometers, I think square, I don't know. Kumbuki, naweza kutafuta, sikufikiria naongea hii, ningetafuta, ningeangalia, lakini is an area in Nairobi, Kawangware, tuseme Kawangware, hiyo Kawangware yote inakuwa ndio Rome ndani ya Nairobi. Sasa ndani ya Rome kuna Vatican, na hiyo Vatican ni kama country, na wanasema ya kwamba hawatawali kama kanisa, kama country, lakini Kenya kuna ambassador. Sikiza, Kenya kuna ambassador wa Italy. Kenya kuna ambassador wa Italy na capital yao ni Rome, lakini Kenya pia kuna ambassador mwingine, ambassador wa Catholic Church wa Vatican. Kuna ambassador wa Vatican Church ana represent Vatican. Vatican iko even wealthier than Italy. Hiyo kitu unaona kadogo hapo kwa hiyo town Kawangware is the economy there is higher. Kwa sababu pesa yao hawatumii kitu, sisi ndio tunawapea pesa, tunawapea pesa. Na Mungu anasema ya kwamba, maandiko yanasema ya kwamba watakuwa tajiri kuliko makantri hizi zingine zote, na inafikiri wako hivyo na they are very secretive. Hizo mambo yao ya ni pesa ngapi wako nayo huwezi jua, huwezi jua. Ni country like any other, ni country like any other, but very wealthy country. Ni kidogo sana, they are very wealthy, they can do anything they want. Eh? Na maandiko yanasema ya kwamba pesa yote itarudi huko, ndio utasikia kutakuwa na boycott, kutakuwa ya kwamba huwezi nunua, huwezi, economy itarudi yote huko economy, kiasi ya kwamba hata watakuwa nakopesha na watakuwa na kama sasa. Okay, mambo kama hayo sitaki kwenda na hiyo, lakini nataka simply kukuambia ya kwamba Rome, hiyo Vatican, that is the beast. Catholic Church is the beast. That's the beast. That's the beast. Hiyo ndio beast ya maandiko. Hiyo ndio beast, hiyo ndio beast.
The beast is Rome. Is that Vatican? Is that the Catholic Church? Is the Catholic Church. We all know that. But always it's been Rome. Lakini imekuwa Rome kila mara. See? Oh, how can it be? How can it be? How can it be Russia? Sio Russia. Watu wanafikiria ni Russia. Watu wanafikiria ni Russia. Sio Russia. Sio Russia. Ni Vatican. Ni Rome. Ni Rome. Is the Roman Empire, the old Roman Empire ikiwa revived, imekuwa revived. Sasa ni ya Kikristo, ni ya kiroho sasa. Ni kanisa. That's the beast. Now, it's not Russia. Lakini Amerika wamedanganywa, hata madhehebu yote wamedanganya watu ya kwamba ni Russia. Kwa sababu ati Russia hawakubali watu kuhubiri. Hapana, hapana. Na kuna kitu ingine hii beast itafanya. Hiyo Rome, kuna kitu ingine itafanya. Hiyo kitu inaitwa the image of the beast. Itaunganisha watu wote, sikiza vizuri, itaunganisha makanisa yote, itaunganisha makanisa yote in the World Council of Churches. World Council of Churches is the image of the beast. Hiyo ndio image of the beast. World Council of Churches is the image of the beast. Ni nini hiyo? Ni makanisa yote ikiwa imekusanywa, imekusanywa na watatenda na watasikiza huo mama yao. Mama yao ni Catholic Church, na hiyo Catholic Church wataenda na hiyo Ukatholiki huo utauona kwa kila kanisa kutoka hapo, na utaungana wote. Na nabii anasema ya kwamba hivi, nabii anasema hivi, wacha pengine naweza kusomea hiyo quote, pengine ningetaka sana kusomea hiyo quote, lakini wacha tusome hata ikiwa ni next time. Lakini sikiza vizuri, sikiza vizuri sana. They are called tares. Presbyterian, Anglican Church, Independent. Hiyo mambo ya inaitwa, Jerry wangu alikuwa anasema hii inaitwa Independent Church. Independent Church. Hiyo mambo hayo yote, hiyo makanisa yote, hiyo makanisa yote, Jeshi la Wokovu na hiyo yote, Full Gospel. Hizo zote zitakusanywa na zimekusanywa. Na usikize vizuri sana hapa. Nabii anasema, naweza kusomea quote pengine next time. Hata sasa ni time ambao tumetumia time mingi sana kwa hayo mambo yangu ambao haikuwa sijui nilitoa wapi. Hiyo sikiza vizuri sana hapa. Anasema they are tares. They are called tares. Hayo makanisa, all those denominations are called tares. They are tares. They are not the seed. They are not wheat. They are not wheat. They are tares. Now usikize vizuri sana. Nabii anasema ya kwamba kulikuwa wakati before 1963 ama around 1963 hapo. Around 1963 nabii alisema hivi ya kwamba all those tares, they were uniting. The bride was uniting. The bride alikuwa anakusanywa. The bride was, kama tu vile tulisikia the shout. The shout was calling the bride to gather together. Ilikuwa inaita bibi harusi agather together for the rapture. Nayo makanisa wakati huo huo, wakati huo huo Mungu anatoka kutoka mbinguni na shout na voice na trumpet. Wakati huo huo pande hii ingine makanisa yote, sikiza vizuri, pole, makanisa yote ilikuwa inaungana, inaungana in the World of Council of Churches, inaungana, inaungana. Hiyo kuungana is the image of the beast. Hiyo muungano wa makanisa is the image of the beast. Nabii anaita tares. Nabii anaita hayo tares, they are tares. You know, kuna tares, ngano na thawani. Hiyo ni thawani, hiyo ni tares. Hiyo tares itakusanywa matuta matuta, matuta matuta. Na nabii anasema hivyo, matuta matuta. Na ikikusanywa, ikishakusanywa in the World of Council of Churches, ikishakusanywa, nabii anasema sasa ni wakati. Ningetaka kuwasomea hiyo quote sana. Sasa ni wakati, ikishakusanywa na World Council of Churches imekuwa hapo sasa. Sasa hiyo itakuwa wakati wa bibi harusi kurapchiwa, to go into the rapture. Na nabii anasema ishakusanywa, na ikishakusanywa bibi harusi sasa aende rapture. Hii matea matea, hii matuta matuta imekusanywa, sio haitachomwa, haitachomwa, itaendelea. Na sikiza vizuri maneno ya nabii, itaendelea. Kwa hivyo hata sasa tuko rapture iko inaendelea, makanisa iko inaendelea, hata ina shine kuliko sisi, ina shine vizuri hata kuliko sisi.
Lakini ikiendelea hivyo, bibi harusi amechukuliwa na Yesu Kristo na wamekuwa wamoja, kwa sababu rapture is union. Rapture ni marriage. Rapture ni union, ni Kristo na bibi harusi wakishikana. Sasa wameshashikana, wakishashikana matuta matuta itaendelea. Itaendelea tu, itaendelea. Itaendelea tu kama hakuna kitu kinafanyika. Ikigoja kuchomwa, itachomwa lini? Itachomwa in the second resurrection. In the second resurrection, wakati watu wote wataamuka ambao watafufuka ambao kutoka hapo wapelekwe in the lake of fire. Hiyo matuta matuta inangoja hivyo. Lakini sikiza, tayari ile kitu ningetaka uone ni kwamba imekusanywa na imefungwa matuta matuta, haiwezi toka. Sikiza, hawezi toka. Bibi harusi ni bibi harusi na wao ni wao, hawawezi kuwa bibi harusi, hawezi kuja, they cannot even be saved. Ndio maandiko, ndio nabii anasema ya kwamba wakati alichukua hiyo kitabu, mercy was over. Mercy haikuwa over, imemalizika. Mungu hana mercy sana sasa, mercy ya Mungu imemalizika. Mercy ya Mungu ya kuokoa watu hiyo is done. Is the boundary is put there. Hawa ni matuta matuta ya tares, na hii ni ngano. Ngano imechukuliwa, ni wakati wa magetha. Magetha imefanyika. Hiyo magetha imechukuliwa na wao wamechukuliwa, wamefungwa matuta matuta, hiyo inangoja kuchomwa. Na hii ingine imewekwa ni ngano na imegethwa pia. Eh? Wameharvest hata hiyo pia. Wameweka kwa magunia na sasa ni nzuri na iko hapo. Iko na mwenyewe. Mwenyewe na ngano wako pamoja hiyo. Na ameitunza vizuri sana. Na hawezi kuwa mbegu ya ngano ikiwa imekauka kabisa, inaweza kukaa hata miaka I don't know what time na haitaharibika. Na hivyo hivyo iko na masi, haiwezi kuharibika. Hiyo mbegu haiwezi kumalizika. Hiyo wheat haiwezi kuharibika. Na haitaharibika, ni machua, iko machua. Na hiyo maganda yake imetolewa. Sasa iko ngano peke yake, iko kwa magunia na mwenyewe. That is the bride. Pande hii ingine hiyo matuta matuta imewekwa na imekusanywa na imefungwa vizuri sana ikingoja kuchomwa. Na itaendelea hivyo. Kumbuka, itaendelea hivyo. Wakihubiri, wakifikiria kwamba wanaleta watu kwa Mungu na hakuna hope, Mungu aliyewachana na wao. Mungu aliwachana na wao kitambo, kitambo, wanangoja kuchomwa na hawezi kukuja kwa Mungu hata kidogo, hawezi kuokoka, hawezi nothing, there's nothing. Hakuna, wacha nikwambie, hakuna hope, hakuna hata kidogo mambo ya kuokoka. Ukisikia mambo ya madhehebu hakuna, na hii ni kuwapiga sana, lakini Mungu anisamehe. Lakini ni kweli hakuna hapo kwa hayo makanisa kuna watu bibi harusi, kuna watu bwana harusi, I mean, kuna watu bibi harusi. That is true. Mimi sikatai, kuna watu bibi harusi, lakini watatoka wakuje, watatoka wakuje, kwa sababu hakuna uhai huko hata kidogo. Watatoka wakuje kwa neno. Wao ni wapiga neno, na Mungu akawaindict 1963, akawaindict, inaitwa indictment, akawaindict, akawastaki, akasema ya kwamba hawa wana crucify Yesu, walimkataa na wakamfuruza nje. Wanakataa Yesu kabisa kabisa, wamemkataa. Na sasa wamekuwa ni madhehebu ya kuchomwa, wanangoja kuchomwa. Waliamua tayari sisi tuko madhehebu, na wakaachwa kama madhehebu, na kawaida in the World Council of Churches. Their mother, their head is the Catholic Church. Hiyo ndio head yao. Wameenda kwa Antichrist, ni wapinga Kristo, wakaenda. Madhehebu yote iko hivyo. Sikiza, madhehebu yote iko hivyo, wamekusanywa kusanywa, na hizo kuja kusomea, nitakupea wewe. Na wakisaa kusanywa, hiyo kazi ya kuwasanya imemalizika. Mungu sasa amechukua wake, amechukua watu wake na amewapeleka in the rapture. Wameungana na yeye, they are married. Na tukasema wako wapi? Wako in the air. Hapo ndiko walikutana, in the air. In the air ni wapi? Pia inatumika in the sky. Aha, in the sky ni wapi? In the air ni wapi? Tukaona is in Christ. It's called the heavenly places. Na pia nauliza heavenly places ni wapi? Heavenly places ni wapi? Akasema is your position in Christ. We ni kidole, mimi ni mguu, we mwingine ni ni mkono, wewe mwingine ni mapua, whatever you are, lakini you are in the body of Christ. Dada mmoja pengine hapo ni thumb, dada mwingine hapo ni pengine ni toe, dada mwingine hapo ni knee, ndugu mwingine hapo ni elbow. Hivyo whatever you are, you have taken your position, you are piece of Christ. Wewe ni piece ya mwili wa Kristo. Kuchukua nafasi yako na kuingia hapo na kufanya sasa, umeingia kuolewa ni kuingia kwa hali yako, kwa place yako, na unafanyia Mungu kazi, ikiwa ni mkono ukiwa ni mguu unaenda, whatever you are, your position in Christ. That is the heavenly places. That's the rapture. You've gotten into Christ. Wewe na Kristo mko kitu kimoja, hakuna Kristo na wewe. Nafikiri hapo tumeelewa ndugu. Nafikiri hiyo iko wazi. Mungu awabariki. Mungu awabariki na hiyo. Praise be to God. Nafikiri hiyo imeingia vizuri. Hiyo imeingia vizuri. So that's what it being in Christ. Nimekuambia mambo mengi sasa. Mambo ya bibi harusi imechukuliwa. Hii imekusanywa matuta matuta in the World Council of Churches. That is the image of the beast. Okay, that is the image of the beast. That is the image of the beast. Image of the beast is the World Council of Churches. Ni tares zikiwa zimekusanywa kusanywa. Now turudi hapa kidogo. Sasa hiyo ni beast. Tumeona beast nini? Na tukaona beast ni Catholic Church na the image of the beast ni hiyo. Sasa na kuwekwa alama ya mnyama, mark of the beast, na kuwekwa hiyo alama ya mnyama na nabii anasema hivi ya kwamba kuwekwa alama ya mnyama, na ilikuwa, nakumbuka ilikuwa namba 66. Alama ya mnyama ilikuwa namba 66 katika maandiko imepeanwa namba 666. Na nabii anatuambia alienda, sijui kama imefungwa, sijui kama kile imefungwa. Okay. Alienda Rome na akaona hiyo namba ni Vicarius, na nabii Mungu alimsaidia sana kwa sababu alikuwa anasema mambo ambao huwezi yaona. Sasa kuona hiyo Vicarius Filii Dei ni kama unaona kama ni emblem, nafikiri inaitwa emblem or something like that. Sijui ukiona ukiangalia kama shilingi 10, sijui kama ni shilingi 10, utaona masimba mbili, shilingi 10 yetu, utaona masimba mbili iko pande na pande, hii ni simba na hii ni simba na, lakini hapo katika ni ki emblem tu inaitwa emblem, lakini inaitwa emblem ni kama emblem ya nchi, emblem ya nchi, kila nchi iko na kitu yake. Sasa emblem ya Pope imeandikwa Vicarius Filii Dei, Vicarius Filii Dei, Vicarius Filii Dei. Ukisearch utaona hivyo Vicarius Filii Dei. Lakini hiyo Vicarius Filii Dei inamaanisha instead of God, na nadhani akikuja kama Kenya ni Mungu amekuja, na ndio maandiko inasema ya kwamba anakalia kiti ya Mungu, na kama Mungu anajifanya yeye ndiye Mungu kwa watu. Kwa hivyo akikuja Kenya ni Mungu amekuja Kenya, pale popote akienda ni Mungu ameenda. Sasa inaonekana hivyo, ama inajifanya hivyo, ama anajiita hivyo instead of Mungu. Vicarius Filii Dei. Hiyo kama vile yetu inaandikwa Harambee, nafikiri hiyo shilling inaitwa nafikiri inaandikwa Harambee ama kitu kingine, sikumbuki vizuri. Emblem yetu masimba mabili hivyo masikana na mikuki hivyo, hiyo ndio crown yetu. Hapo chini nafikiri imeandikwa Harambee ama kitu kingine kama hiyo, sikumbuki vizuri sana. Lakini unaweza kuangalia kwa hiyo shilingi 10 yako hapo. Alafu hiyo sasa, hiyo ndio imeandikwa instead of Harambee, hiyo kuna emblem ya hiyo ya wao ya huko Catholic Church, lakini hapo chini imeandikwa ama wapi hapo something somewhere, hiyo yao imeandikwa Vicarius Filii Dei. Nafikiri ni Kiroma, ni Kilatini inaandikwa, sijui ni lugha gani, nafikiri ndio, sikuwa nimeangalia hii vizuri, sawa tu. Is a certain language inasema is Vicarius Filii Dei is instead of God. Akija hapo ni Mungu amekuja. That's right.
Sasa hiyo Vicarius Vitae kwa Roman numeral ukiandika itakuwa 666, 6 3. Ukiadd V inamaanisha L, L, watu moja, mbili, tatu hivyo. Uki add up all that inakuja number 666. Unaona? Kwa hivyo is about power ya Catholic Church. Ni mambo ya Catholic Church. Hiyo ndio namba yake, hiyo ndio namba yake, hiyo ndio namba ya mnyama. Hiyo ndio namba ya mnyama, namba 666. Na usikope ati mambo imeandikwa 666 ati mtu hawezi kununua kalamu kwa sababu imeandikwa 666. Hapana, kataandika tu na sio shetani. Kalamu sio shetani. Ama nguo, unaona nguo imegemio na kuna namba 666, usikose kuivaa vaa. What is the problem? Sio hivyo hiyo, that is not the mark of the beast. Wanachukua hivyo. Ukiona jembe unataka kununua jembe imeandikwa 666, kwa sababu kuna watu wanaandikaga tu hivyo. Usiogope, mimi naweza kulima nayo. Usiogope, hiyo sio namba 666. Namba ile na kuwekwa hiyo alama, kuwekwa hiyo alama sio kutumia hiyo namba ati kwa kulima ama kwa kitabu ama kwa kalamu ama kwa kompyuta yako imeandikwa 666. Sasa hata unaitupa kwa sababu hapana, that is not the mark of the beast. Ati ya kwamba hiyo ni alama ya mnyama. Hapana, sikiza vizuri sana, itawekwa kwa kichwa. Maandiko inasema itawekwa kwa kichwa, itawekwa kwa hapa kwa uso. Nabii anasema hiyo kuwekwa kwa uso ni kuiamini, ni kuamini hiyo doctrine ya the beast, kuamini Ukatoliki, kuamini hiyo image of the beast, kuamini hiyo udhehebu. Nabii anasema they are blasphemous names, ni kama kutusi Mungu. Wanasema they are Catholics. Catholics ni kanisa, ina maana ya kanisa ya ulimwengu wote ya Mungu, kanisa ya Mungu ya ulimwengu wote. That is far from it. Full gospel, ati ni full gospel na sio atakuta gospel. Ni kama nita guthirikia Ngai, ni kama hivi. Oh, hizo blasphemous names ni kama hivi, ni kama kusikia kwamba ni blasphemous ni kama kumtusi, ni kama hivi, ni kama kukwambia ndukiri Ruto, ndukiri Ruto, ndukiri we tiwe president wa guku. Unajua ni kama kumwambia we si wewe sasa, unajua sasa, okay, wewe ndiye president wa hapa. Unaona, ni kama kumwambia hivyo. Unajua ni kama kumnyenya, ni kama I don't know hapa ni maneno gani naweza kutumia kwa Kiswahili, lakini I don't know lakini ni kumwambia hivyo, ni kama kumwambia Ruto, we Ruto. Unajua sasa wewe sio Ruto, lakini nakutusi, unajifanya Ruto ama ni kitu kama hiyo. Hiyo ndio kuna mtu amenitumia hiyo kumkufuru, Brother Joshua, kumkufuru, kufukuru, kufukuru, yeah, kufukuru. Anasema ni kufukuru. Mwingine anasema ni gani? Sijui hapa. Okay, kufukuru, kunyururia. Na Joshua anasema kunyururia, kunyururia, kufukuru, kunyururia. Ni kama kumnyururia. Hiyo ndio nasema blasphemous names, kujiita majina ambao hawako hata kidogo, lakini wanajiita maneno ya Mungu ambao sio yao. Sasa ndio Mungu anasema ya kwamba ni kumnyururia, kufukuru. Na Joshua anasema ni kufukuru. Unaona? Sasa hiyo ndio blasphemous name. Unaona? Lakini hawako hivyo, hawako hivyo. Sasa hiyo ukiingia kwao ndio madhehebu, ndio usicheze na wao. Don't mess about with the dhehebus. Don't mess about with those churches. Hiyo usiende kwao, don't have nothing to do with them. Nafikiri unaelewa. Ikiwa pengine uko na nia, pengine wamekuandika, sisemi ya kwamba wakiwa pengine wamekupea kazi ya kuwafagilia kanisa yao, wakupea pesa, wewe ni pesa unataka, sawa, there's nothing wrong with that. Mimi nasemaga there's nothing wrong with that. Hata mimi kuna mtu niambia hapa naweza kufanya kazi kwa Pope, naweza kwenda huko akinipea pesa mzuri, naweza kwenda huko niwe nampikia chai. There's nothing wrong with that. There's nothing wrong with that. Hiyo sio ya kwamba sasa nimesa, hapana. Na sasa tutakuja kwa hiyo kwanza, tukuje kwa bikira. Ukiamini hiyo doctrine yao, kuwekwa hiyo alama kwa uso. Wacha turudi kidogo kwa maandiko. Wacha turudi kidogo kwa maandiko. Nikiumalizia. Kwanza najua nimekuchukulia muda kidogo. Uniwe radhi ndugu na dada. Lakini hebu tuende kwa maandiko kidogo, kwa maandiko kidogo. Unajua Wakati wa kale, wakati wa nyakati ya kale wa Old Testament, kulikuwa na hii vitu, hii mambo ilikuwa ya tuseme kama kunaitwa kusota, umesota sana, umesota. Nafikiri vijana ndio wanaongea hiyo kusota. Sasa nimesota kiasi ya kwamba nimekopa, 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 nimekopa Joshua kiasi ya kwamba sasa Joshua akitaka pesa yake siwezi mpatia, so anachukua sisi na watoto wangu, mimi na watoto wangu, anachukua tu, tunakuwa slaves kwake, na mpaka hizo pesa zitakapolipwa ama kitu kingine kama hiyo. Tunaenda kwake, tunakuwa sasa slaves, tunakaa huko, tunakaa huko kama slaves, kama slaves mpaka kutakapopatikana mtu mmoja wetu ambao anaweza kutukomboa kutoka kwa hiyo slavery. Lakini hata hivyo kulikuwa kunafika wakati priest alikuwa anachukua baragumu na anaenda kwa hiyo village yote, kama tuseme Thika, anapita huko Kameno, akienda huko phase 4, 4B, 4B, 4B na hiyo baragumu. Mtu yeyote ambao ni slave, pahali kwa nyumba, pahali kwa shamba, anaacha jembe yake. Akisikia hiyo karubeta, anaacha jembe yake. Ikiwa naosha vyombo, anaacha kuosha vyombo. Alikuwa na mtoto, anapea mtoto mama yake, mama anamwachia, anatoka mara moja. Ukishatoka kwa hiyo slavery, hiyo baragumu ilikuwa ya kukutoa kwa slavery. Naelewa, ilikuwa ya kukutoa kwa slavery. Nataka kukuonyesha vile hiyo alama ya kichwa inawekwa ama alama ya mkono. Alama ya mkono ni kuserve, ni kuserve, ni kuserve, is to serve. Not necessarily ati kwa sababu unamfanyia kazi, unamuoshea vyombo nini, ati unaoshea pope vyombo ama unamfagilia. Hapana, hapana. Ni kutaka ungetaka kufanya okay. Wacha tukuje kwa kufanyia Mungu, wacha tukuje wewe, ni nini inakuonyesha ya kwamba uko na Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu akikuingia unaishi maisha, sikiza, unaishi maisha ya Kikristo, unaishi maisha ya Kikristo. Lakini kulima, unalima tu kama mtu ambao sio Mkristo. Unafanya kazi pahali, unafanya kazi, unafanya na watu ambao sio Wakristo. Kwa hivyo sio kufanya kazi hiyo afanya, lakini maisha yako inadhihirisha Yesu Kristo. Hiyo ndio alama kwa mkono. Hiyo ndio alama kwa mkono. Wewe unadhihirisha shetani na kiushetani. Wewe huamini, kwa hivyo mambo yako na maisha yako ni kukunywa na kufanya usherati na kufanya na kudanganya na kufanya hivyo. Hiyo ndio ishara kwa mkono. Sio ati ishara kwa mkono ni ati huwezi kufanyia pope kazi ati kwa sababu ulionekana ulichukua uliusia mawe ya kujenga kanisa ya Catholic. Sasa hiyo ati ya kwamba ni alama kwa mkono. Hapana, hapana, that's not it. That's not it. Ni kudhihirisha maisha yako, inadhihirisha kishetani, inadhihirisha maisha ambao ni mambo ambao unadhihirisha Mungu namna gani? Unadhihirisha Mungu, sio ya kwamba ati hufanyi kazi, sio ya kwamba huuzi mawe, sio ya kwamba hufanyi kazi na watu ambao ni wa ulimwengu na mambo ya ulimwengu. Hapana, hapana, hapana. Unashonea watu nguo suti kama unashonea pasta wa Full Gospel suti kwa sababu wewe ni mshonaji. Wewe Siego unashonea ama Wino anatengeneza basi ya kubeba wewe ukitengeneza basi ya kubeba watoto wa certain shule, wewe unafikiria kwamba hiyo ni Mungu unafanyia? Sio Mungu unafanyia, lakini kazi ni kazi. Hiyo sio alama ya mkono, hapana, hapana. Lakini maisha yako unaonyesha nani? Maisha katika life yako, maisha yako katika kuishi kwako, who do you identify? Kuna kitabu kama mara tatu hivyo Mungu amehubiri mambo ya identification. Kuishi hapa ulimwenguni unadhihirisha nani? Ni nani unaonyesha? Wakikuona wanatakikana waone Kristo, wanaona nani? Wanaona mambo ya shetani, mambo ya kudanganya, mambo ya uraghai, mambo ya kukunywa pombe, mambo ya hiyo ndio wanaona. Unaona, unadhihirisha shetani, unadhihirisha kutokuamini. Kudhihirisha huko ndio alama kwa mkono. Nao sikiza pande nyingine, alama kwa uso ni kubelieve. What do you believe? Ni kubelieve, you believe the lie.
Alama kwa kichwa ni kuamini hiyo doktrini zao za uongo, kuamini mambo ya uongo ya kupiga neno ambao nabii amesema ya kwamba they are indicted, they are crucifying the word. Wameshika neno na wamevujavuja, they go against it, na wakatoka wakamwambia, na anapiga piga mlango akitaka kuingia. That's what happened in the last age. Naona hivyo kuamini hiyo doktrini yao, hiyo ndio kuishi hiyo doktrini yao, kuishi hiyo doktrini yao, hiyo neno yao, hiyo ndio alama kwa mkono. Kuamini hiyo mambo, hiyo ndio alama, hiyo ndio kitu ya hiyo ndio kuamini, hiyo ndio alama kwa kichwa, hiyo ndio hivyo. Okay, nilikuwa na hii ya nakupea mfano ya Agano ya Kale. Sasa sikiza, ukikuja ukisikia hiyo kumalizia, ukisikia hiyo baragumu, usikie hiyo baragumu hiyo, ikiwa wewe ni slave unatoka mara moja. Ukiwa wewe ni slave unatoka kwa hiyo slavery, hata ikiwa umebakisha, hata ikiwa ulikuja jana, hiyo baragumu ikilia, na ilikuwa inalia wakati wa Jubilee, the 50th day. Sikumbuki kama ni hii ama day, something like, but Jubilee, wakati wa Jubilee. Hivyo vivyo vivyo unatoka wewe, sio. Ilikuwa nini? Ilikuwa inamaanisha nini? Baragumu ilikuwa inamaanisha gospel trumpet. Gospel trumpet. Ukisikia gospel trumpet, ukisikia hii gospel, ukisikia neno la Mungu, na kila wakati anatuma mjumbe, kila wakati anatuma mjumbe, na wajumbe na mjumbe akona watu ambao ni ministers kutoka kwa ujumbe. Hiyo ministers wakipeleka hiyo ni baragumu inapigwa. Hiyo baragumu ikipigwa is gospel trumpet, ni ya kukutoa kwa slavery ya makosa ya udanganyifu na nini, inakutoa kwa, inakupeleka kwa ukweli, uende ukaamini ukweli. Ukitoka mara moja, wewe uko saved. Ukikosa kutoka ule wakati wa kale, ukikosa kutoka, sikiza vizuri sana, ukikosa kutoka unaenda kwa post. Kuna post iko kwa kanisa, hiyo post imewekwa hapo, unachukuliwa sikio lako linakuwa bold, inakuwa na shimo. Wewe husikiagi hata baragumu gani zikipigwa, baragumu zikipigwa mara ngapi, wewe utakuwa slave for the rest of your life. You are done. Na hivyo ndivyo injili iko. Wewe unasikia injili leo unakataa. Unasikia injili, kuwa wakati utasikia hii injili wakati wa mwisho, na utakuwa bold. Ukiwa bold umekuwa marked na shetani. That's the mark of the beast. Na watu wako hivyo, wanasikia, wanasikia, wakisikia, wakikataa, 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 wanakuwa marked by the devil, their mind. Ukiwa na mark of the beast, hakuna wakati mwingine utasikia hii neno. Hutaki, na kutafika wakati ya kwamba haimaanishi nini kitu. Hata ikisemwa ile hakuna kitu inaguza, hakuna kitu inaguza. Ni kama kumwagia bata, hii inaitwa bata, inaitwa duck. Kuimwagia maji, maji ni kama hakuna, inaingia kwa damu, inajiweka huko ndani kabisa kabisa, alafu inatoka, alafu inatoka na inafanya hivi, huwezi kuona hata dot ya maji wakati after 2 minutes 3 minutes hivyo, hata dot ya maji hakuna, dot moja ya maji hakuna. Ni kama haijagusa hata kidogo. Itakuwa hivyo, utakuwa unaisikia hii injili, unaisikia, unaisikia, hakuna kitu. Kutafika wakati huo, na ni wakati mbaya sana kufika, because ni kama laini inapangwa hapo ya kwamba huwezi tena, you never again. Kuna mama mwingine nabii alikutana naye, wacha najaribu kumalizia. Kuna mama mwingine alienda kwa nabii, wakawa na manabii, akawa kwa hiyo kanisa, akakaa, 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 akakataa, akakataa, akawa karibu sana akubali, lakini akakataa kabisa. Wakati alitoka, nabii alimkuta pahali akikunywa sigara pahali, akamwambia, aliambia huyu, aliambia nabii, huyu mwanamke aliambia bibi yake, aliambia nabii, akamwambia, anajua nini, mimi hata sijali hata nini. Ngoja nikwambie, mimi roho yangu imekuwa kama mnyama. Mimi niliona mamangu, kwa sababu mamake alikuwa amekufa, nilimuona akiwa kuzimu akichomeka, nikamuona anachomeka, anachomeka, analia, analia, nikamuona, nikacheka tu mimi, nikacheka kwa sababu mimi naona kama ni furaha. I mean, inafika pahali wewe ni kama mnyama, you don't care. Inafika hivyo, Umekataa, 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 umekataa. Mungu shetani amekufanya hiyo, amekuweka hiyo alama maisha yako. Ukiwekwa hiyo alama ya kichwa hata ya mkono, maisha yako inaonyesha nini? Ndio unasikia, ndio ukasikia hiyo maandiko ikisema ya kwamba Yohana aliambiwa, na sitaki kwenda huko, lakini Yohana aliambiwa kula hiyo kitabu. Kukula kitabu, ili kukula kitabu ni kukula hiyo neno. Na hiyo neno sasa inaonekana, umenona, uko na nguvu ya hiyo neno hiyo. Sasa instead ya kuwa na hiyo nguvu ya hiyo neno, sasa unaonekana ukiwa na nguvu ya shetani, kwa sababu wewe hujali hata kidogo, unakunywa bangi, unakunywa everything, ile kitu ambayo serikali haitakushika. Unaweza kufanya kila kitu, unaweza kuona mtu hapo akikufa na kwa sababu wewe ni kama mnyama, inakupeleka kuwa kama mnyama. Kuna wanyama hapa ulimwenguni, kuna watu wanyama hapa ulimwenguni. Kama ni wanyama hawajali hata kidogo. Nasikia wanachinja watu, serikali ikifunga macho kidogo wanaweza kukuchinja. They are like that. Sio wote ambao wamesikia neno. I don't know, I'm not saying that. But inafika hapo, inafika pahali ambapo wewe ni kama mnyama. Wewe huwezi kuokoka, huwezi fanya nini, imefika hapo. Kwa sababu ulisikia Injili, shetani akakukumbuka kwa sikio ya kwamba huwezi sikia tena. That's the mark. Na mark ya beast ni hivyo hivyo. The mark of the beast ni hivyo hivyo. Ni kuwekwa pahali ambapo huwezi kusikia Injili tena, huwezi kusikia neno tena. That's the mark of the beast. That's the mark of the beast. Ndio nasikiaga in simplicity ni kukataa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alipiga baragumu, akapiga baragumu mpaka ukamkataa. Utamkataa mara ya mwisho. Hiyo laini ikidruliwa, utakuwa kama mnyama. Katika roho yako. Hujali, hutaki Mungu. Na kuna pahali kunataka hata ukitaka kama Judas, hata ukitaka huwezi kuja, you're done, you're finished. That is the mark of the beast. Nafikiri that was my sermon. Nasikia kama ningeendelea, lakini wacha tufikishe hapo. Ukiwa na swali lolote niulize. Ukiwa na swali lolote tafadhali, kuna namba yangu nitumie na tutazungumza. Mungu abariki. Mungu abariki sana. Wacha tufikie hapo. Sijui kama nimewapeleka sana. Wacha tufikie hapo. Mungu abariki. Nasikia kama ningetaka kuingia ingia kidogo, lakini wacha tufikie hapo. Lakini ukiwa na swali yote, na msiogope dada, wadugu, msiogope kuuliza maswali. Ulizeni maswali niandikie. Na wakati mwingine unaniuliza, ai, kuna maswali sijajibu. Nafikiri kuna maswali, nafikiri kuna swali niliulizwa nipeane ya kwamba ati I don't remember this question ya kwamba, lakini nilihubiri, nikihubiri I answered that. If that brother is still have a question, that brother goes to Murang'a, but pia tunakuwa na yeye wakati mwingine, ni ndugu wetu sana, sio Wesley, ni ndugu mwingine hapo. Aliniuliza hiyo swali kama ati kuokoka ni kama kuokoka saa hizi ni kuoleka. Kuokoka ni kuoleka. Nikampatia quote iko katika, nitaisema hapa pia, quote iko katika kitabu kinaitwa Christ is the Mystery of God Revealed, paragraph 240, paragraph 240. Nasema kuwa na Roho Mtakatifu ni kuamini hii secret mystery. Secret mystery ilikuwa, hiyo secret mystery ilikuwa kukuja kwa Yesu, ni kuamini kukuja kwa Yesu. Na kukuja kwa Yesu kulikuwa marriage, akija anakuoa. Kwa hivyo ukioreka sasa ndio kuokoka, ndio kuokoka. Lakini ni kukuja kwake kuna kuoa, kwa sababu alikuja kuoa bibi harusi. That's what he did. He was coming to marry bibi harusi. Kwa hivyo, may God bless you. Asanteni sana. Mungu awabariki sana na nimefurahia kuwa na nyinyi. Kwa hivyo naona kana kwamba hii haitoki. Okay. Naona kana kwamba Munyu hakuweza, lakini it's my mistake. Munyu hakuweza kuingia, lakini that was my mistake kwa sababu sikutuma hiyo link jana usiku, nilisahau. Nikusahau tu, mnisamehe. Hiyo ni makosa yangu na sijui ilipotea kwa namna njia gani. Lakini hata hivyo nafikiri Mungu ametubariki. Nimesikia kama Nimezungumza mambo ambao hata mimi imeniguza sana. Ni kama Mungu pia mimi ameniongelesha sana leo. Sio wewe peke yako, mimi Mungu ameniongelesha sana na nimebarikiwa. Pengine nimeongea mambo yangu, pengine sio ya kilindi, pengine sio ya usaidii sana, pengine maongeo, lakini kuna pahali mimi Mungu ameniguza nayo. Wewe nafikiria pengine nilikuwa nazungumza tu kwako, lakini Mungu pia ameniguza. Na sisi zote ni Mungu, sisi zote tuko kwa mikono ya Mungu. Hakuna mtu anaweza kusema mimi ni mzuri, mimi ni mbaya, wote hapana. Hakuna mtu mbaya, hakuna mtu mzuri. Sisi zote tuko mikononi mwa Mungu na Mungu anatufanyia kazi. Hakuna mtu mkubwa, mtu mdogo, hapana. Sisi zote tuko mikononi mwa Mungu na Mungu anatufanyia kazi. Kwa hivyo tunyenyekee mmoja kwa mwingine, tupendane mmoja kwa mwingine kwa haki, kwa ukweli. Ukisema unapenda ndugu, usiniite ndugu alafu unani ndugu kichwa huku nyuma. Hapana ndugu. That is Judaic kiss. Tunatoka hapo, tuna embrace, tunashikana hapo tukisema God bless you, God bless you, na uko na kinyongo ndani yako kwangu, ama unaambia dada God bless you sister, na ndani yako uko na kinyongo. Usifanye hivyo ndugu. Hiyo that is called Judaic kiss, na sio nzuri, sio, hakuna umuhimu wayo. Ukisalimia ndugu ukimwambia God bless you brother, maanisha. God bless you sister, maanisha. Ikiwa hujamaanisha, enda kwa altar. Ikiwa kuna kitu unasikia kama haumaanishi, go back to the altar. Go back, talk to the Lord. May God bless you. May God bless you. God bless you. Mungu awabariki sana. Kwaherini. Kwaherini.
Tufungie kwa maombi.
Tuombe. Acheni tuombe. Father, we again come. We humble ourselves before you. We love you. And Lord, sometimes we think that we can prepare and want to tell people the way we want to tell them, Lord. And now you come around, Lord God, and talk the way you talk. Now, today you've talked, Lord. You've spoken to my heart. Maybe I feel like it was just a small thing that was not helpful to other people. But to me, Lord God, you've spoken to me and I'm thankful for that. Maybe there be something in that. The Lord God, you've touched your people with each individual because you know us better than we know ourselves, Lord. And you know our weaknesses. You know my weakness, Lord. And you know our shortcomings, Lord. You know it more than anybody else, Father. And even these people, Father, that maybe I talk to, Lord God, you know that what they needed, Lord, I don't. I may not see the importance of some things, Lord, but you do. You know why you do things, Lord. We want to surrender ourselves to you. We want you to have preeminence. We want you to lead. We want you to be our head. We want you to take our hearts and lead us, Lord, and Lord God, and we want to follow. Lord, we want to keep you and take you in the first position in our lives, Lord. That's our desire. We desire that you draw us closer to you. We desire, Father, that you make us prisoners to you, Lord. That your little desire will be a great honor, a great law to us, Father, that we want to fulfill. To the end that, Lord God, we shall please you. Let our desires, Father, be to please you, to make you smile, to make you happy. And you can talk about us like you talked about Job. Have you seen my son down there, righteous? He has so much confidence with Job. So we pray that you have confidence in us, Lord.
Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. We want to love you. We want that, Lord. We want to love you. We want to be closer to you. Thank you, Father. Thank you. Help each one, Lord. Look at our weaknesses, Father. We are so weak. Look at our shortcomings, Lord. Help us in those areas, Father, that you know, Father, that we are weak. And Lord, make us strong. Those shortcomings, Father, forgive them. Forgive them, Father. Forgive those shortcomings to each one, Lord. To each one, Lord God. And bring us closer to you as good sons that are righteous in our lives, Lord. Thank you, Father, is our prayer now. In the name of the Lord Jesus Christ, our Savior, we pray. Amen. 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 Thank you. Thank you. Mungu awabariki. God bless you.
Salimiane kanisani.
Ah, asante, tasalimiana.